Kuomba kuliko kawaida, maana kama mitume waliambiwa waseme walichozuiwa na Masadukayo, halafu Mungu anapotuma malaika anawaambia sikilizeni, nendeni mkasimame hekaluni, si mahali pengine, nendeni mkasimame kanisani, sio mahali pengine, kawaelezeni wote maneno haya ya uzima. Acha nikwambie, mahali inapohubiriwa Injili, kama kuna mgonjwa anapokea uzima, kama kuna mtu aliyekata tamaa anainuka tena, kama kuna aliyevunjika moyo anakutana na mkono wa Bwana. Enendeni mkawaambie watu wote ya kwamba Yesu ni Mwokozi. Sikiliza nikwambie, Yesu akiingia mahali, haijalishi ni nani anasema nini, Yesu akisema hakuna wa kuzuia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaniambia wako gerezani, malaika akaja akawatoa, na alipowatoa wao wamelazimika kumtii malaika aliyetumwa na Mungu awatoe gerezani. Biblia inasema ya kwamba Masadukayo wale wa oh, nitaendelea kumwamini Yesu, haijalishi ninapita wapi, haijalishi nina changamoto gani, haijalishi nina jaribu gani, nitaendelea kutazama msalaba, nitaendelea kuamini msalaba, nitaendelea kuhubiri msalaba, nitaendelea kumwabudu Kristo Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa sababu aliye na Yesu ana vyote. Hata kama leo analia, iko kesho ya kucheka. Hata kama leo anaomboleza, iko kesho ya kufurahi. Hata kama leo anadharauliwa, ipo kesho ya heshima. Tazameni, mmeijaza Yerusalemu mafundisho yenu. Ayayayayayaya, napenda hiyo, imekaa vizuri. Ayayayayaya, wamejaza Yerusalemu mafundisho yao. Mungu anachotaka uliyeokoka, ijaze Sinai mafundisho ya Yesu, ijaze Vingunguti mafundisho ya Yesu, ijaze Dar es Salaam mafundisho ya Yesu, ijaze Tanzania mafundisho ya Yesu, ijaze Afrika mafundisho ya Yesu, ijaze dunia mafundisho ya Yesu. Mtu mwingine ana mashaka mashaka, akiuliza Yesu ni nani, sijui ni mtume, sijui ni mwana Mungu, sijui nani. Acha kupata tabu. Mtu akikuuliza Yesu ni nani, mwambie ni Mungu. Wakisema Esther kafurahi, mwambie Esther afurahi, Esther acheke, Esther alie, Yesu ni Mungu. Maana hamtaki kusema Esther kafurahi. Esther kafurahi. Mungu msaidizi. Mstari wa 19 na 20 anasema, nimewapa ninyi funguo, lolote mtakalofungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni, na lolote mtakalofunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni. Hivyo hivyo ulivyo, haijalishi unapita wapi, wewe unao ufunguzi, funguo za kufungua, funguo za kufungua walioko kwenye magereza ya uzinzi, una funguo za kuwafungulia waje kwenye nuru ya ajabu ya Kristo Yesu wa Nazareti aliye hai. Walioko kwenye gereza la ulevi, unaweza kuwafungulia waje kwenye neema. Sikiliza nikueleze, alhakumu takasuru hata zurtumul makabira, wakatufundisha wakajua ni wakwao, wakatufundisha wakajua wametupata. Hawakujua ya kwamba yuko Baba aliyetuma kina Lucas Mbende, yuko Baba aliyetuma kina Moses Mayende, yuko Baba aliyetuma kina Lawrence Kameta, yuko Baba aliyetuma watu. Enendeni mkawaambie watu wote Yesu ni Mwokozi. Acha nikwambie, Yesu ni Mwokozi. Watake ni Mwokozi, wakatae. Wakati fulani wanajaribu kumkompea na uchumi wako wewe kule haupo, haupo. Walisema